Wakazi kutoka kijiji cha Egu Kulinga, eneo la Mackinnon, jimbo la Kwale, wameandamana wakilalamikia kufurushwa katika ardhi yao, mgogoro uliodumu kwa miaka 50 kufikia sasa.
Madam Fatuma Achani, yote ufanye shamba ya Dokata Ranch, mwananchi anakulilia, mwananchi anataka haki yake, mwananchi anataka mahali pake alipozaliwa na ambapo ni kwake.
Ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 10,000 iliyodaiwa kunyakuliwa miaka ya 70 na baadaye kubadilishwa kuwa kampuni ya ranchi, hatua inayopelekea wakazi hao kuishi kwa wasiwasi.
Madam Achani, shida hii yote inaletwa na waziri wako Mbeyu katika ofisi yako ya ardhi. Anashirikiana na Dokata Ranch, anashirikiana na Chiwaya kuendeleza unyakuzi wa ardhi. Tunakuomba waziri huyu umfanyie kazi, ukamtoe katika ofisi hiyo, manake yeye ndiye anazidi kupaka matope kaunti ya Kwale.
Wakazi hao wamesema kuwa uongozi wa mashinani eneo hilo unazidi kupanua ardhi hiyo kuwa ranchi, jambo linalowapa wasiwasi.
Mheshimiwa Gavana, tukiangalia kuna shule hapa umeijenga juzi na imegharimu pesa nyingi sana ambayo ni tax yetu sisi. Leo ardhi hii imechukuliwa. Hiyo pesa iliyotumika hapa ilikuwa ina maana gani itumike kama ulikuwa unajua kwamba hii ardhi yote imechukuliwa? Na ni pesa ya tax ya sisi ambayo itusaidie. Tunaomba kuanzia leo huyo bwana Chiwaya, Chui Chiwaya, tunamwomba kwamba awachane na hii ardhi, na kama hata wachana na hii ardhi, basi sisi kama wananchi tutachukua hatua na tutachukua sheria mikononi mwetu, ambapo serikali pia haitaki mambo kama hayo.
Wameongeza kuwa siku za hivi karibuni wamepokea vitisho kutoka kwa maafisa wa polisi wanaoaminika kulinda ranchi hiyo.
Juzi mwezi wa 9 tarehe 19 saa 10 nienda kung'ang'ana Kiwaya na jeshi yu ataka kunikinyaga na gari huko porini. Nikang'ang'ana, Mungu akanisaidia nikatoka. Juzi mwezi huu wa 12 tarehe 16 wakaja jeshi yu usiku kwangu nyumbani, wakagonga mlango. Wanasema mama fungua. Nikasema kuna nini hata nifungue? Kwa hii ni nyumba yako wewe, kwanza hubwana yangu. Akasema mama fungua, mama utaumia. Nikasema mimi siwezi kufungua. Anasema sisi tunahisi wakina kwa Kalinga tuwaue.
Kufikia sasa wakazi hao wamesalia na subira kutoka kwa serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu ili kutatua mgogoro huo.
Maneno tumeyazungumza mara nyingi, leo si mara ya kwanza, si mara ya pili. Tumeyazungumza na yamekufikia, lakini tunashangaa kwa sababu sisi venye tunahisi saa hii ni kama sisi sio Wakenya ama sisi sio watu wa Kwale, kwa sababu ikiwa swala hili tumelizungumzia, tumetoa ripoti kule kwa ofisi yako, waziri yuko pale, kama tumesomewa historia hapa kwamba hili shamba lilinyakuliwa kitambo, lakini la kushangaza ni kwamba hivi majuzi mwaka wa 2023 tunapata kwamba huyu bwana Chiwaya ambaye ndo mtoto wa mzee Mrondo aliachiwa amiliki, yeye ameendelea kuongeza shamba kila mwaka. Sasa sisi haki yetu hapo iko wapi?
Serikali sisi itatulazimu na sisi tujitetee. Sisi tutajitetea hata kama hatuna uwezo, lakini tutajitetea kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Tumechoka kudhulumiwa, hatutaki na wazazi wetu. Hawa wazazi wetu wametulea kwa maisha ya tabu sana. Kwa hivyo hatutaki kuona watu wakiwatesa wazazi wetu.
Kaka Ken 254, kaunti ya Kwale.